بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa yetu hini ya Qubaila al-Isha ambayo ni ya kiyama na baadhi ya alama zake. Na darsa iliyopita jana tulianza alama ya Yaajuj na Maajuj kutoka kwao. Tukasema ya kwamba Yaajuj na Maajuj ni mojawapo katika alama za kiyama, na hawa ni miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wako na kiyama kitakapokaribia kutokeza, hawa Mwenyezi Mungu atawajaalia kutoka na watafanya ufisadi watakaoufanya. Tukaelezea jana, tukafikia kusema kwamba hawa Yaajuj na Maajuj wataleta ufisadi katika ardhi, na wakati huo atakuwa Nabii Isa alayhi salam pamoja na wale alioko nao wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na waumini watakuwa wamejificha katika mapango. Na hadithi inasema kwamba atasema yule kiongozi wao wa hao Yaajuj na Maajuj, atawaambia wenzake, watu wa ardhini tayari tushamalizana na wao, wamebakia watu wa wapi? Wa mbinguni. Ataitingisha silaha yake, atairusha mbinguni, na ikirudi kutoka huko itarudi ikiwa ina damu, ishara ya fitna na ishara ya balaa. Hapo ndipo tulipokomea jana katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu Ibn Majah. Leo tutaunganisha maneno kwa kutumia hadithi ya al-Imamu Muslim ambayo katika maneno yake inasema: wa yuhsaru nabiyullahi Isa wa ashabuhu, atafungizwa Nabii Isa pamoja na wale watu wake, wale waumini Waislamu watafungizwa, bimaana watakuwa sehemu wamejifungia katika hayo mapango na mashimo, wanamuomba Mwenyezi Mungu awafungulie mtihani huo mkubwa ambao ni mtihani wa Yaajuj na Maajuj. Sasa Mtume asema hatta yakuna ra'su thauri li ahadihim, wataketi huko kwenye mapango kwa muda mrefu mpaka kitakuwa kichwa cha ng'ombe, kichwa cha ng'ombe kwa mmoja wao kitakuwa khairan Ni bora min mi'ati dinarin li ahadikum al-yawm, kuliko dinar 100 kwa mmoja wenu hii leo. Mtume anawaonyesha namna ambavyo Nabii Isa atapitia mitihani yeye na watu wake, watafikia mahali huko walikojificha wao na wanyama wao, mtu kile kichwa cha ng'ombe kina thamani kwake kuliko dinari 100. Mtume awaambia kwenu nyinyi masahaba, itakuwa kile kichwa kimegeuka kina thamani, watu watafuta kitu cha kula kule waliko, kutoka hawawezi kwa sababu wakitoka ni balaa. Kwa hiyo, na hiyo ndiyo maana ya kufungizwa. Kufungizwa maana yake umewekwa mahali hakuingii kitu wala hakutoki kitu. Kwa hiyo ulichonacho watumia hicho hicho mpaka chaisha, mpaka kama ni kufa wafa, umefungizwa pale ndani. Na ndio ile ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ikiitwa hisaru shi'b. Hisaru ash-shi'b, mtume alifungizwa yeye na watu wake katika pango. Watu waliishi maisha ya shida katika hilo pango, hakuna kinachoingia wala kinachotoka. Mali ya Sayyidatuna Khadija ilimalizika wakati huo. Kila alichokuwa nacho mama Khadija kilitumiwa mpaka kikaisha. Mmoja katika masahaba asema, siku hiyo mimi nimetoka zangu, nimebanwa na haja ndogo, nimekwenda kukojoa. Pale mikojo yangu inapotona nikasikia kama yatona juu ya kitu. Yatona katika nini? Nikaangalia angalia, nikachunguza, nikaona yatona katika ngozi. Asema nikaichukua ile ngozi, tukenda tukaisafisha, ikawa ni chakula chetu kwa siku kadhaa, ikawa twasevisha hapo. Wenda waichukua ile ngozi, waikokakoka kwenye moto kidogo, waila kwa namna ambavyo hakuna chakula. Ukisoma katika sira, wanazuoni wanasema waliishi katika tabu mpaka wakala majani ya miti isiyoliwa. Yani ile njaa imekushika mpaka wachukua majani kama ya muembe, kama ya mwarobaini, kama wachukua wala, kwa sababu hakuna kitu cha kula. Hiyo ndio maana ya hiswar, umefungizwa wewe. Kwa hiyo Nabii Isa yeye na watu wake watafungizwa katika hali hiyo, hakuingi kitu wala hakutoki kitu. Sasa hapo lazima maisha yatakuwa magumu, ndiyo itafikia daraja kichwa cha ng'ombe kwa mmoja wao ni bora, Mtume asema, kuliko dinari 100 kwa mmoja wenu hii leo. Mambo yakiwa magumu namna hiyo, mambo yakiwa ya shida namna hiyo, na Qur'ani imetuambia fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Mambo yakiwa mazito, inshallah na wepesi hauko mbali kuja. Hadithi ya Mtume asema fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu, wataomba dua, watamuomba Mungu Nabii Isa na watu wake, watamuelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tufungue katika hii hali, mambo ni mabaya, Yaajuj na Maajuj hawa hakutokeki. Mtume asema wanapomaliza kuomba, fayursilu Allahu alaihim an-naghaf, Mwenyezi Mungu atatuma juu yao wale Yaajuj na Maajuj, Mwenyezi Mungu atatuma mabuu. Kuna mabuu fulani yanaitwa an-naghaf. Baadhi ya ulama wanasema yanapatikaniwa mfano wake katika pua ya mbuzi, pua ya ng'ombe, huwa kuna mabuubuu mule ndani ya pua zao. Sasa mabuu mfano wa hayo Mwenyezi Mungu atayatuma katika shingo zao wale Yaajuj na Maajuj. Yani mtu yatahamaki buu limemtoka hapo kwenye shingo, Si kwamba labda alilichukua akaliweka, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuma majeshi yake. Na katika hii ardhi kila kitu ni jeshi la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuua kwa chochote kile ambacho amependa kukuondosha nacho ulimwenguni. Mbu atakuua, nzi atakuua, paka atakuua, kidole chako kitakuuma kikuue, jicho lako litakuuma likuue. Mwenyezi Mungu akitaka kukuondoa chochote ni askari wake kitakuwa sababu wewe uondoke. Sasa hawa wataondolewa na mabuu. Mwenyezi Mungu atatuma mabuu fi riqabihim, katika shingo zao. Hadithi hii inasema fayusbihuna farsa, watapambaukiwa hali ya kuwa wamekufa wote, hakuna lowaua isipokuwa ni nani? Allahu tabaraka wa taala. Watapambaukiwa wote ni maiti, kamauti nafsin wahida, kama kufa nafsi moja, wote pap, yani kama vile wametolewa roho kwa pamoja, wote puu chini, wamekufa wote kwa pamoja. Wakifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thumma yahbitu nabiyullahi Isa, na baadhi ya riwaya Nabii Isa atamtuma mtu mmoja atoke angalie angalie, vipi kukoje huko nje, ataambia watu wamekufa. Katika riwaya zingine hii inasema thumma yahbitu nabiyullahi Isa alayhi salam wa ashabuhu ila al-ard. Nabii Isa hapo baada ya wale watu kufa atatoka sasa yeye na watu wake waumini watatoka tena kuja juu ya ardhi, kwa sababu walikuwa wamejificha. Cha maajabu sasa, hadithi inasema fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibrin illa mala'ahu zahamuhum wa natnuhum, hawatopata katika hii ardhi, Isa na watu wake hawatopata sehemu ya shibri moja ya kukanyaga, hakuna, ila kila mahali pamejaa zahamuhum, ile harufu yao ya uvundo imejaa, harufu yao ile ya kunuka imejaa, wanatnuhum, na mizoga yao, uvundo wao imetapakaa ulimwengu mzima, hawapati mahali pa kukanyaga. Kila unapotaka kukanyaga, kama humkanyagi mtu basi waipate ile harufu, kwa sababu wamekufa, uvundo, ardhi ya nuka kweli kweli, hakuna loazika manake. Hapo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allah, Nabii Isa na watu wake watarudi tena kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa alhamdulillah wamekufa, lakini uwezo wa kuwazika hatuna. Ardhi yote wameijaza wao, utachimba makaburi mangapi? Utamaliza lini? Hapo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu, yeye ndio awaondoe. Hadithi inasema fayursilu Allahu tayra, Nabii Isa na watu wake wakiomba Mungu, Mwenyezi Mungu atatuma ndege kaanaqil bukhti, kama ngoloko, ndege fulani wana shingo ndefu. Mwenyezi Mungu atatuma ndege wa sampuli hiyo, na hao ndege wana nguvu na ni wakubwa. Fatahmiluhum, watawabeba. Ndege hawajulikani walipotoka, watakuja wawabebe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ana viumbe ambavyo sisi hatujafanya nini, hatujaviona vingine kama hao. Watakuja wakati huo waje wawabebe. Anasema Mtume fatatrahuhum haithu shaa Allah, watakwenda nao wakawatupe sehemu ambao Mwenyezi Mungu ndio anaijua. Na hii nao ni maana nyingine kwamba bado katika hini ardhi ziko sehemu ambazo anaizijua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndizo ambazo watakwenda kutupwa hao Yaajuj na Maajuj. Mwenyezi Mungu ndo anayejua wametupwa wapi. Ardhi tu wataonekaniwa hawako tena, wamebebwa wakapelekwa wapi? Mwenyezi Mungu ndo anayejua wamekwenda kutupwa wapi.
Watatupwa huko. Hadithi ya Mtume inaendelea inasema, thumma yursilu Allahu matara, baada ya hawa kwenda kutupwa, lakini bado ardhi ina harufu yao, ardhi bado ina uvundo wao, bado yataka itahirishwe. Na Mtume atuelezea haya ili tujue kwamba ni mambo ambayo yatatokea, ni mambo ambayo yatakuja kutendeka na yatatokea kama alivyoelezea Mtume. Hii ndiyo ile maana ya alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sisi waumini tuamini ghaibi. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwetu Qur'an kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni wapi? Wale wanaoamini ghaibi, waamini mambo ambayo hawajayaona, lakini Mtume ameyaeleza na wao wayaamini kwa sababu ndivyo yatakavyokuwa. Na ndio kwa jina lingine yakaitwa sam'iyat, mambo yaliyofanya nini? Yaliyosikiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwatupa hiyo sehemu anayoijua yeye, atatuma mvua, kutateremka mvua kali sana. Hiyo ni mvua mahsusi ya kuja kuitwahirisha ardhi, mahsus. Anasema Rasulullah, la yukinnu minhu, la yakunnu minhu baitu madarin wala wabar. Mvua hiyo haiwezi kuzuia kuingia nyumba za mijini wala nyumba za vijijini, nyumba za mawe wala nyumba za udongo, nyumba za mahema wala majumba ya gorofa. Mwenyezi Mungu atatuma mvua ambayo yaingia paka ndani. Kweli hapa umenini sakafia, lakini haitozuia mvua yaingia ndani, kwa sababu ni mvua yatwahirisha ardhi yote, haitozuia manake kuingia mvua ile. Hadithi inasema fayaghsilu Allahu al-ard, Mwenyezi Mungu ataiosha ardhi. Ardhi itaoshwa, itaoshwa, itang'ara, hata yatrukaha kazalafa, mpaka itakuwa kama kioo, namna inavyong'ara, yani swafi, kama vile ukiangalia kwenye kioo waweza kujiona kwa vile kiko kiswafi, ndivyo ardhi ilivyo swafi kabisa. Mwenyezi Mungu ameisafisha. Kwa hiyo ardhi sasa wakati huo itakuwa yaweza kuishika tena kwa mara nyingine. Watu wana uwezo wa kuendelea na maisha. Yaajuj na Maajuj tayari washamalizwa, washatupwa na ardhi ishasafishwa, haina tena harufu. Kwa hiyo iko tayari kwa watu kuendelea na maisha yao. Hapa sasa Mtume anasema Mwenyezi Mungu atayabadilisha mambo kidogo. Wakati huo mambo yatabadilika kidogo. Yatabadilika vipi? Anasema thumma yuqalu lil-ard, ardhi itaambiwa, yani Mwenyezi Mungu ataiamrisha, ambiti thamarataki waruddi barakataki, ardhi meza matunda yako, matunda yako yatoe tena, na zile baraka zako uliokuwa nazo ziregeshe, tushatwahirisha sasa. Kwa hiyo mimea yote na yale mazuri yaliyokuweko yaregee, kwa sababu ardhi imefanya nini? Imetwahirishwa, watu warudi waishi. Sasa sikiza mabadiliko ambayo Mwenyezi Mungu atayafanya katika hii ardhi kutoa mimea yake. Mtume asema fayaumaidhin, siku hiyo mambo yakiwa hivyo, taakulu al-iswaba, litakula pote kubwa la watu, watu wengi watakula minarumana, komamanga moja, yani matunda yatamea yale tunayoyajua, lakini yatamea kwa namna nyingine. Kundi la watu wana uwezo wa kula tunda moja wakashiba wote, wakati tunda hilo hilo hapo nyuma ilikuwa mtu mmoja halimtoshi, lakini sasa maisha ni mengine, ardhi yatoa mimea mengine. Tunda moja laliwa na kundi la watu na wale watu wanashiba. Ina maana ni matunda yale yale, lakini ni makubwa kwa namna hiyo ambayo yatakuwa wakati huo.
Isitoshe, hadithi inasema wayastadhilluna biqihfiha, na kundi hilo la watu watakwenda kujiweka kivulini katika jani la huo mkomamanga. Yani kundi la watu lenda katika jani moja tu na la wafinika watu wote jani la huo mti. Hao watu wana uwezo wa kutunda tunda moja wakala wote, na watu hao hao wana uwezo wa kwenda kujifinika chini ya jani moja la huo mti na likawafinika wote na jua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayubaraku fi risl, wakati huo Mwenyezi Mungu akiyageuza mambo atatia baraka katika maziwa. Maziwa yatakuwa na baraka. Baraka vipi? Hadithi inasema ngamia mwenye mimba ambaye tayari ana maziwa, maziwa yake yale la takfil fiama minan nas, yatakuwa na uwezo wa kutosheleza poti kubwa la watu. Ngamia mmoja tu ambaye ana mimba na yuko tayari kutoa maziwa pia, kundi kubwa la watu linaweza kukama yale maziwa ya ule ngamia na wakanwa wote na wakashiba wote kwa yule ngamia mmoja. Mtume anaendelea kusema, na ng'ombe naye maziwa yake pia yatakuwa yana uwezo wa kutosheleza kabila zima la watu. Kabila zima linwe maziwa ya ng'ombe huyu mmoja tu, mambo yatakapokuwa yamebadilika. Mbuzi naye, Mtume asema mbuzi mwenye maziwa, yani ana mimba na yuko tayari kukamwa maziwa, yale maziwa yake yatakuwa na uwezo wa kutosheleza watu wengi, lakini chini kidogo ya kabila moja. Kwa hiyo ngamia ananuisha watu zaidi na zaidi, zaidi ya kabila. Ng'ombe kabila zima, mbuzi chini ya kabila zima. Mwenyezi Mungu amebariki mambo namna hiyo. Maziwa yatabarikiwa, wayubaraku fi risl, maziwa yamebarikiwa kiasi cha kwamba watu wanaweza kunywa maziwa kwa namna hiyo na yakawatosha na wakashiba. Sasa hapa Mtume akayamaliza haya maneno, na sisi pia ndio tutakuwa tuyamaliza, na alama hii ya Yaajuj na Maajuj itakuwa pia nayo imekoma. Tunasema watu wakiwa katika maisha ya hivyo, kundi kubwa la watu, mwatunda tunda moja la komamanga, mwala mwashiba, mwajifinika kwenye jani moja la wafinika. Ng'ombe mmoja anaweza kunywesha sehemu kubwa ya watu, mbuzi, ngamia. Watu wakiwa katika hali hiyo, maisha sasa yamekuwa mazuri, yamekuwa maisha ya raha hayo. Tumesema fabainama hum kadhalik, maisha yanaendelea sasa, watu wako hivyo. Nabii Allah Isa na waumini wa mtume wa Islamu, mambo yamekuwa namna hiyo. Anasema idh ba'atha Allahu rihan tayyiba, Mwenyezi Mungu atatuma upepo mzuri. Upepo mzuri itakuwa ukiunusa kabisa, upepo mzuri kabisa, lakini upepo huo si kama hunu wa kawaida. Rasulullah anasema fata'khudhuhum tahta abatihim, huo upepo utakuwa wawaingia watu chini ya makwapa yao. Yeye ni wavuma waja kukuingia huku chini ya kwapa, wakuingia chini ya kwapa lako. Na ukisha kuingia chini ya kwapa, Mtume asema fatakbidu ruha kulli mu'minin wa muslim, ule upepo ukikuingia ndio wafa. Waumini wote huo upepo utawaingia wafe, Waislamu wote huo upepo utawaingia kwenye makwapa wafe. Watu watakuwa wafa na huo upepo mzuri ukikupiga, Mwenyezi Mungu yuwaondoa wale waja wema. Kwa nini yuwaondoa? Kwa sababu hadithi inasema wayabqa shirarul khalq, kubakie wale waovu tu, kwa sababu kiyama hakisimami ila watu wawe ni waovu, na hawa walioko wema twataka tuwaondoe, kubakie wale waovu, kiyama kisimamie hao. Kwa hiyo huo upepo ukiwachukua wale waumini na Waislamu ni kwa sababu kubakie waovu. Hapo nyuma walikuwa watu wazuri wako na Isa, lakini maisha yalipobadilika wakapata neema, wakajisahau, wakarudi kwenye uovu. Mwenyezi Mungu awaondoa wale wema, wabakie wale waovu. Hawa waovu hawa watakaobakia wataendelea na uovu wao sana.
Kiasi cha kwamba hadithi yasema yataharajuna fiha taharuja alhumur, wanaingiliana waziwazi kama punda wanavyoingiliana waziwazi. Uovu wao umefikia hapo. Mtu yamshika mwanamke pale barabarani yuastarehe naye kama vile punda ambavyo ukipita utamwona pale amemshika punda mwenzake yuastarehe naye. Mtu pale steji ndio yuastarehe na mkewe, astarehe na mwanamke hapo steji, kama vile ambavyo punda hufukuzana pale watakapopatana ni hapo hapo. Kama kuna watu elfu, kuna watu milioni, hapo hapo watu watakuwa waovu, watafikia daraja hiyo, wanajamiiana hadharani, wazi wazi. Mtume asema fa alaihim, hao sasa uovu wameufikisha hapo, taqumu saa, kwa hao sasa ndio kiyama kitafanya nini? Kitasimama. Insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.